Ni IAA TV na ripoti kutokea jijini Tanga, na nikujuze tu kwamba timu ya IAA Sports Club ambayo inashiriki ligi daraja la pili imesafiri kutokea Arusha mpaka hapa jijini Tanga, na kubwa ni kushiriki mchezo wao wa kwanza wa ligi daraja la pili ambao utapigwa kesho katika dimba la TFF hapa jijini Tanga. Nikujuze tu kwamba timu nzima iko hapa, benchi la ufundi pamoja na viongozi kujiandaa na mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Misitu FC. Na nyuma yangu kama ambavyo unaona ni wachezaji wa IAA Sports Club wanaendelea na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Na hali ya hewa kwa jiji la Tanga ni jua kali, joto kabisa, na imekuwa tofauti sana na jiji la Arusha, lakini timu iko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, na kwa tathmini ambayo nimeipata mpaka sasa ni kwamba kila mtu yuko fiti na wanajiandaa vyema na mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Nimekujuza tu kwamba mchezo utapigwa kesho katika dimba la TFF hapa jijini Tanga, na hapa nitapata wasaa kuzungumza na coach wa IAA Sports Club, lakini pia meneja wa timu pamoja na team captain wa timu ya IAA Sports Club ili kuweza kufahamu wamejiandaa vipi na mchezo wa kesho dhidi ya Misitu, na timu kwa afya zao na hali nzima iko vipi kuhakikisha kwamba siku ya kesho IAA Sports Club inapata ushindi katika mchezo wake wa kwanza ambao utapigwa katika dimba la TFF hapa jijini Tanga. Jina langu naitwa Ombeni Kifumu. Mazoezi kuelekea mchezo wa kesho wa IAA Sports Club dhidi ya Misitu hapa jijini Tanga bado yanaendelea katika uwanja wa Sahare, na kama nilivyokujuza kwamba nitakukutanisha na baadhi ya viongozi katika benchi la ufundi la IAA Sports Club kuweza kuzungumza nao na kuweza kujua mambo yako vipi. Nakukutanisha na meneja wa timu Emmanuel Isango ambaye niko naye hapa. Meneja, habari ya za saizi?
Salama tu, habari ya kwako?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Safari ya kutoka Arusha mpaka Tanga kwanza ilikuwaje?
Tuseme tu safari ilikuwa ni ngumu kwa sababu kunakuwa na kaumbali. Tunamshukuru Mungu tulianza safari saa 4, kwa mida kama saa 1 saa 2 hivi tukawa tumefika Tanga. Kwa hiyo hatukupata tatizo lolote, tunamshukuru Mungu tumefika salama, wachezaji wako salama kabisa.
Mmesafiri na idadi gani ya watu, nikimaanisha benchi nzima la ufundi, viongozi, benchi la ufundi pamoja na idadi ya wachezaji?
Idadi ya wachezaji tuliosafiri nao ni wachezaji 27. Kwenye upande wa technical bench wako watano. Kwenye viongozi wameshafika wa viongozi 4. Kwa hiyo jumla kuna idadi ya
Mchezo wa kesho tunategemea utapigwa majira ya saa 10 jioni. Tupe logistics nzima, mchezo utapigwa wapi na mambo yamekaaje kwa ujumla?
Kama tulivyopata taarifa kutoka kwa TFF kupitia vyombo vya habari, wamesema uwanja wa Mkwakwani umefungiwa. Ile mechi ya juzi ya Coast na Mbeya City ukaonekana kwamba uwanja umeshuka kidogo kwenye ubora, kwa bodi ya ligi imeufungia kwamba tutachezea kwenye kituo cha TFF. Sasa hivi nikitoka baada ya kufanya zoezi hapa nitapita kwenye chama cha mkoa TFA ili waweze kunipa location, lakini mpaka sasa taarifa ambazo tunazo lakini sio rasmi sana ni kwenye kituo cha TFF tutacheza saa 10.
Wachezaji walikuwa wanategemea kucheza uwanja wa Mkwakwani, lakini imekuwa tofauti baada ya taarifa kutoka kwa TFF. Mmeshawatengeneza kiakili zaidi, kimentality kwamba wakope mazingira ya uwanja ambao wanaenda kucheza tofauti na wale ambao walikuwa wanategemea kuchezea mwanzoni.
Sisi tulikuwa tuna treni kabla ya kufika Tanga kucheza uwanja wowote ule. Kwa hiyo sisi hata kama ubadilishe uwanja gani, sisi tuko tayari kucheza. Kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya kucheza, sio kujiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye uwanja fulani. Tumejiandaa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo sisi uwanja wowote tuko tayari kuweza kucheza.
Kwa hiyo tutegemee nini hasa kwa kesho, meneja, kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa hivi, kwa hali ya timu nzima ilivyo, wachezaji, benchi la ufundi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Misitu?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, wapinzani wetu nako wamejiandaa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na changamoto, lakini nina imani kutokana na wachezaji wangu walivyojiandaa na wenyewe walivyoniahidi, wategemee ushindi, tutashinda.
Zile bonus za kwamba tunanunua goli, tuna nini, kuongeza motisha kwa wachezaji.
Uzuri bosi wangu mkuu wa chuo aliliongelea hilo. Kwa hiyo hilo limeshawekwa tangia tu kwa Arusha. Mkuu wa chuo alishasema kwamba bonasi zake na nini, kila kitu kiko safi. Ni vijana tu tunasubiria ushindi, mambo yakae sawa.
Mimi natakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho na tutakuwepo pamoja pale katika dimba la TFF.
Nashukuru sana.
Technically. Yeah, that's why walimu Na sisi makapteni tujaribu kushauri kidogo, tuje tutrain wakati wa jua kali ili kidogo tugain ile momentum ya hali ambayo tutacheza kesho.
Mnaelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Misitu na ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya kwanza kabisa kwenye michuano hii ya ligi daraja la pili. Na Misitu ni timu ambayo mmekuwa mkikabiliana nayo mara kwa mara kwenye michuano ya nyuma iliyopita. Kama wachezaji mmejiandaaje kukabiliana na huu mchezo kuhakikisha kwamba mnapata matokeo?
Si kwanza hali yetu ni nzuri, morali ni kubwa, kila mchezaji ana uhitaji. Atakayepata nafasi ataenda kuwakilisha vizuri timu. Na sisi kikubwa kilichotoa Arusha, sisi tumezamiria kuja kupata point tatu muhimu, kitu ambacho kitatupa morali na hali nzuri ya kufuatia michezo yetu itakayokuwa inafuata. Kwa hiyo sisi lengo letu kuu la kuja Tanga hapa tunahitaji point tatu muhimu.
Mashabiki ambao wanatoka Arusha wanakuja kwa support huku na wale wengine ambao watawasupport kupitia mitandao ya kijamii wanategemea kitu kikubwa sana kutoka kwa Sports Club ambayo hatua zote mlizopita mmekuwa mkifanya vizuri. Mwalimu amewaandaaje kuhakikisha kwamba hambweteki, mnaendelea kufanya kile ambacho mlikuwa mnakifanya kwenye hatua za nyuma?
Expect mashabiki waje na sisi tutawapa kitu kizuri, tutawafurahisha, sisi tutawapa matokeo mazuri. Kikubwa kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya jamii, tunawaomba tu dua zao ziwe nasi, watuombee basi tupate kufanya vizuri katika ardhi ya ugenini.
Sawa, tumalize kwa swali hili ambalo tunafahamu Misitu mmekutana nao mara kadhaa. Kwenye michezo mitatu ambayo mmekutana nao kwenye hatua za nyuma zilizopita, mlipata draw mbili, lakini mchezo wa tatu mlishinda kwa mikwaju ya penalty. Siku ya kesho tutegemee performance ya juu zaidi kwenye mchezo wa kesho na kuhakikisha kwamba mnapata point tatu.
Sisi kwanza katika hiyo michezo mitatu tulichukua ile kama changamoto. Tumecheza michezo mitatu na hakuna mchezo hata mmoja ambao tumeshinda moja kwa moja. Michezo yote imekuwa through. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga zaidi kuhakikisha tunakuja kupata point tatu ugenini. Kwa hiyo sasa unaona kikosi kimepanuka, wachezaji wageni wameongezeka wengi, wenye experience tofauti tofauti, na morali ya mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi pia limeongezeka. Umeona amekuja mwalimu kidogo mgeni kidogo, experience yake kidogo ni kubwa. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kiasi kikubwa sana.
Kipa bora RCL. Ligi daraja la pili tutegemee kukuona tena ukiwa bora zaidi.
Mi kila siku na kila hatua mimi nayoipiga natamani kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni lengo langu kubwa, I expect nitakuwa hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi nitakuwa.
Bwana bosi wako pale, mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, mashabiki pamoja na wapenzi wa Iaa Sports Club wanakutazama pale. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, neno lako kuelekea mchezo wa kesho.
Si tuwaombe tu, wasiwe na wasiwasi, watuombee, dua zao ziwe na sisi. Inshallah sisi tutafanya vizuri, tutawafurahisha, tutapata matokeo mazuri.
Kila la heri.
Asante sana, shukuru.
Tanga mambo yako shwari kama ambavyo nimekujuza, timu ya Iaa Sports Club inaendelea na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Misitu, na pembeni yangu niko na coach mkuu wa IAA Sports Club John Zongwe, maarufu kama Del Piero. Bana Tanga safi.
Tanga safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na hali ya hewa ni joto kali, na kama unavyoona ili kuendana na time ya mechi yenyewe na joto, tunafanya mida hii ili kusudi wachezaji waweze kukopa hayo na ni mazingira ya joto.
Coach, mmefika Tanga toka Jumatano. Mmeendelea na training na mmetoka pre-season pia. Hali ya wachezaji wako kwa ujumla toka mkoa wa Arusha mpaka mmefika Tanga na training inavyoendelea iko vipi?
Sisi hali ya wachezaji iko vizuri, na ni ushukuru uongozi kwamba leseni zote tulizokuwa tunahitaji zimekamilika, isipokuwa bado ziko nyingine ambazo zinafanyiwa utaratibu ambao ni vielelezo fulani vikamilike ili kusudi TFF waweze kurelease hizo leseni. Kwa ujumla timu iko vizuri, na kama unavyoona tuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya game hiyo ya kesho saa 10. Vijana morali iko vizuri. Na nishukuru Mungu kwamba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Prof El Aman Sedoyeka kwa namna ambavyo amekuwa karibu na timu, na niseme hatuna kitu chochote ambacho tumehitaji kwenye timu hajaweza kutupatia. Na mimi niseme swala kubwa ni kuendeleza kauli mbiu yetu kwamba next level. Sisi ni next level, kwa hiyo lazima tuonyeshe namna gani ambavyo tunaweza kuipambania chuo.
Kocha, muda wa pre-season umekuwa na mrefu sana. Najua umeungana na timu katika hatua hii ya ligi daraja la pili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao yawezekana umewakuta na kuna maingizo mapya pia ambayo umeingiza wewe kama kocha mkuu ambaye kwa sasa hivi unaiongoza timu. Tegemee rotation kiasi gani katika kikosi ambacho kinaenda kukabiliana na Misitu siku ya kesho katika uwanja wa TFF?
Kwanza nishukuru tumesajili vizuri, wachezaji wote ni bora kabisa, na tumekuwa na mechi za kirafiki ambazo zimetupa picha na taswira halisi ya gemu ya kesho na mashindano ambayo tunakwenda kucheza. Kwa hiyo kwa kuwa kesho ni gemu yetu ya kwanza, kwanza ningelijibu swali lako hili vizuri baada ya gemu ya kesho, kwa sababu mechi za kirafiki na mechi ya mashindano ambayo inahitajika kwa mchezaji namna anavyoweza kupokea ni vitu viwili tofauti. Lakini niseme tu kwa sababu wachezaji wengi ni experience, wamecheza, wamecheza, wengine wametoka championship, wengine ligi kuu. Kwa hiyo tuna combine nzuri ambayo naamini kesho kwa wale ambao watabahatika kuanza, ninaamini watafanya vizuri, na hata kama hawatofanya vizuri, substitution zao zina watu sahihi na watu makini. Kwa hiyo sina shaka kwa hilo.
Misitu ni timu ambayo ina experience kidogo na baadhi ya mashindano kwa sababu ni timu ambayo ipo kwa muda mrefu. IAA Sports Club tumeiona imeendelea kufanya vizuri kwenye michuano yote ambayo imepita mpaka kufika ligi daraja la pili. Na kocha umekuwa ukituahidi mambo mengi sana, na mimi nakuamini kwa 100%. Lakini kwa yule ambaye anakutazama anatamani kujua tunaenda kumaliza vipi mchezo wa kesho dhidi ya Misitu ambayo ina experience na baadhi ya ligi tofauti ambazo wamecheza huko nyuma.
Nachoweza kusema ni kwamba kwanza ni washukuru makocha walioweza kufanikisha timu mpaka kufika hapa pamoja na uongozi. Na ninao kwenye benchi tunashauriana. Mimi nitatumia uzoefu wangu wa haya mashindano na hayo mashindano mengine, tukichanga wote pamoja, ninaamini tutafanikisha. Sisi malengo yetu ni kupanda ligi championship kwenda pale. Sasa hatuwezi kwenda kwa kuongea, tunatakiwa tutende. Sasa kesho tunaanza safari hiyo, na mimi ni watoe wasiwasi mashabiki na viongozi na wanachama wa IAA Sports Club huko waliko. Sisi tumekuja kuwakilisha vyema, na ninaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaondoka na matokeo.
Sawa, coach, mimi ni kushukuru sana, lakini neno la Del Piero lina nguvu zaidi. Neno lako la mwisho kwa mashabiki, uongozi wa chuo cha Uhasibu Arusha na wapenzi wa timu ya IAA Sports Club kuelekea mchezo wa kesho, nini hasa ambacho unawaambia?
Nitumie nafasi hii kwanza kwa IAA Media, mmekuwa pamoja na sisi toka mwanzo ya nyumbani, nyumbani, si ndio?
Sio nyumbani.
Mmekuwa pamoja na sisi kwenye mazoezi, kwenye mechi za kirafiki, na hatimaye leo tuko wote hapa na kesho tutakuwepo. Niwaahidi tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Vijana technique tactics tumemaliza, kwa hiyo ni vijana watakaoweza kuamka vizuri, kuwa na nguvu na uzima wa hiyo mechi, naamini hatutowaangusha.
Mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho coach. Tutakutana pale TFF kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.
Na mimi niseme tuombe Mungu